Ulianza kuimba lini?
Kwanza kuimba nilianza kitambo, wakati nilikuwa ningali shule, lakini sikujua kwamba ni mwito ambao nilikuwa nimeitwa
Aha. Yes.
nikafanye kazi, kwa sababu huo muda nilikuwa shule na unaona nilikuwa Muislamu bado hiyo wakati.
Aha.
Lakini sasa hiyo mwito ya kuimba nikiwa shule, hiyo ndio ilikuwa inanisukuma sana.
Aha. Umesema kwamba mwanzoni ulikuwa Muislamu,
Yeah.
na sasa hivi we ni Mkristo.
Yeah, mwanzoni mimi nilikuwa Muislamu, lakini sasa hivi kwa sababu Mungu akikuita kutenda jambo, hata ukuwe umejificha wapi, kama wewe amesema kwamba unafaa umtumikie, atakutoa.
Yes. Yes. Aha.
So wakati nilikuwa huko niliona kwamba kile ambalo inafaa nifanye siwezi fanya wakati niko kule.
Ah. Aha.
Ndio sasa nikaamua kwamba ili nimfanyie Mungu kazi lazima nibadilishe mahali niliko ili nimtumikie.
Yes. Yes. Aha.
Yeah.
Asante sana nakupata. Nikiangalia mpaka kuna mwimbaji maarufu nchini ambaye anajulikana kama Rose Muhando, niliona mara ya kwanza akiwa anasema kwamba naye pia alikuwa Muislamu na kulingana na kazi ambaye alikuwa nayo, mwito alikuwa nao, ikabidi amebadilisha dini akawa Mkristo. HP, ni kuuliza tu swali kwamba mbona ukaamua kuanza kuimba ama ni ile tu mwito ulikuwa nao?
Yes.
Kwa nini ulianza kuimba?
Yeah, kwanza kuimba, kwanza kuna mtu aliniambia kwamba nikiwa shule, akaniambia kwamba na wewe unaonekana wewe umeitwa kutenda kazi ya Bwana.
Aha.
So mimi sikuchukulia hiyo ile maanani ya kusema kwamba huyu mtu ameniambia hii kitu wacha niifanye.
Aha.
So mimi niliendelea kuimba nikiwa shule, hata kama bado nilikuwa ningali kwa dini nyingine, lakini nilikuwa naimba nyimbo za Mungu.
Mm. Aha.
So ikatokea wakati nikiwa kwa kanisa mahali fulani, mwimbaji mkubwa ambaye ninamheshimu, yeye ndiye kama mamangu na mzazi wa nyimbo, nikamsikia anaimba.
Aha. Yes. Aha.
So wakati alikuwa anaimba, mimi nilijiuliza, niliambiwa kwamba nimeitwa kuimba.
Mm.
Nikapiga magoti chini, nikaambia Mungu anisaidie. Na kusema ukweli, kufuata ile mienendo ambayo ule mwimbaji alikuwa anaimba, hiyo ndiyo ilinipea nguvu ya kuingia katika uimbaji wa Injili.
Aha. Yes. Aha.
Yeah.
Asante sana, asante sana. Wacha tunapata kipawa kutoka kwake. Sa HP, ungependa tukuchezee wimbo gani ambapo mashabiki wakapate kusikiza sasa hivi?
Yeah, wimbo ambaye ningependa wachezee ni ule wa Matatizo.
Aha.
Yeah, wimbo wa Matatizo ndio ningependa wachezee.
Sawa sawa, Matatizo.
Yeah.
Wacha tupate wimbo wake HP ambao unasema Matatizo.
Mungu alikuita, nami niko hapa, ili jaribu langu ninalotumaini kwamba nitalishinda. Familia yangu Baba, mateso ni mengi sana, ninachokuomba Mungu, shuka uwaponye, wengine wana kazi wanahangaika. Mungu ninakuomba, shuka wasaidie. Matatizo ya magonjwa, matatizo ya njaa.
Kumbuka mambo ambayo pia,
Yes.
kwa sababu kuna wakati nilikuwa niko chini sana, na hiyo wakati nilikuwa napitia kwa kipindi ambacho hata kama ni mwanadamu
Yes.
yeye ndio kunisaidia kweli singeweza, sababu hiyo wakati nilikuwa nahitaji msaada sana, na kitu ambacho ilifanya nikatoa huo wimbo ni kuwa yale matatizo ni Mungu peke yake ndiye angeweza, sababu ile shida ile kwamba unapita mahali wanakuambia kwamba mimi nitakuwa kwamba mtu wa kuomba.
Mhm.
Huyu tunamjua kwamba ni mtu ambaye hana kitu. Wakikuona kwa mlango wanasema huyu amekuja kutuomba. So hiyo ndio niniambie, ilifika ndani mwangu na nikasema ya kwamba kama watu kuniita kwamba huyu akifika hapa nikuja kuomba, yule akiniona anajua kwamba naenda kumwambia kwamba shida zangu ni hizi na zile.
Yes. Yes. Aha.
Ndio nikasema, nikatoka ndio wimbo kusema ya kwamba hata yale matatizo ya njia ambayo nilikuwa nayo kule nyuma, najua ya muda jina yataisha, jina ambalo linaingia ujua kwamba lina mwisho. Hata wewe ukiona kwamba wewe mama unang'ang'ana, unachukua katika ndoa yako, wewe baba unaingia unaenda kazini unachutiwa, sio kwamba hilo bado ni jaribio tu, ni matatizo tu ambayo yanaingia katikati, lakini mwisho yake yana mwisho bado. Ya kwenda studio unapata kwamba umeambiwa kwamba uende siku kama hii ya leo, siku kama ya Monday, na umetangulia kulipa kwanza, utalipa ndio uende kwa studio. Lakini sasa inaweza fikia hiyo Monday ya haujapata hiyo nafasi, sababu kuna mahali ambapo umefinyika huwezi fika.
Aha.
Lakini sasa ukijaribu kuambia yule producer, umwambie kwamba naomba unisongeshee angalau nikuje siku fulani, so utasikia kwamba nakwambia wewe kama ushalipa pesa na siku yako tulikuwa tumekupangia siku hii ya leo, so hiyo siku sasa imeisha hivyo, pesa zitapotea hivyo.
Aha. Aha.
So unaona hiyo ni challenge, tayari ushapoteza pesa na hujatoa nyimbo ambayo ulikuwa uende utoe.
Aha. Aha.
Ya challenges zingine unaweza pata kwamba inafaa uende mahali ambapo unaenda kutolea nyimbo ni mbali sana na mahali huko, so unakaramika sana kabla ufike huko na kurudi.
Aha. Aha.
Ya, bado iko na expenses. So hiyo ndio inafanya wasanii ambao tunachipuka kama sisi, inatufanya sasa hatuwezi songa, sababu ukiangalia gharama ya studio na gharama ya usafiri bado, sasa hiyo ndio inatuzuia sisi kurudi.
Yeah. Aha. Aha.
Yeah,
Asante sana. Asante sana. Shikilia hapo hapo, tunaenda break kidogo na tunaporudi tunaendelea na kutamatisha na tunashukuru
asante.
kushikilia. Tunaendelea vizuri. Tuko naye Hash P ndani ya studio ambapo anaendelea na kutueleza historia ya muziki wake.
Kwamba nitalishinda.
Asante sana. Ukiwa uko maeneo ya Nairobi unatupata kwa 103.6 FM.
Shuka uwaponye wengine wana kazi.
Na mwisho wake kila ukikumbana na magonjwa kujua kwamba kuna mwisho wake. Ukiona unapitia taabu kujua kwamba kuna mwisho wake. Hash P anatueleza leo kwenye studio zetu, anasema kila jambo lina mwisho wake. Asante sana. Sam Andande anasema aje? Sam Andande anasema mitambo iko na shida. Aha, sawa sawa. Sam, tunaangazia hilo. Asante sana, tunashukuru. Aha, asante sana Abigail kwa kufuatilia. Thank you so much. Aha, kumbuka tunaendelea naye mgeni wetu Hash P kwenye studio. Aha. Okay, Hash P, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi.
Nashukuru.
Asante sana tunavyoendelea na kutamatisha. Nini ambacho huenda wanakitarajia kwa sasa?
Mashabiki wangu wale ambao wanasikiliza nyimbo za Hash P, kwa sababu najua ndio mara yao ya kwanza kusikia huo wimbo kwa redio, naweza waambia kwamba kuna vitu zingine mingi ambazo ziko kwa barabara, zingali jikoni, tunajaribu kuziandaa.
Yes. Yes.
Wao tu ni kutuombea na kutusupport, kutupea support kila mahali, wakipata mahali ambapo msanii anainuka, wampee support, tuinue wale wasanii ambao wako chini, ndio nao watasaidia wale ambao wanatoka pia nao. Yeah.
Okay. Sawa sawa. Swali langu la mwisho kwako Hash P.
Yes.
Aha. Mara mingi watu hupenda kuuliza kwamba uko na familia.
Hash P yuko na mke na ako na mtoto mmoja anaitwa Sasha.
Upande wa social media HP unapatikana vipi? Maybe huenda kuna wale ambao wanakufuatilia na wangependa kukufuata kwenye mitambo yako ya social media.
Ya, kwa social media niko kwa YouTube.
Mhm.
Ukifika hapo kwa YouTube unatafuta HP, HP ya HASH, alafu B for boy, hapo utapata HP niko hapo.
Mhm. Mhm. Mhm.
So ukifika hapo utapata nyimbo zangu zenye ziko hapo.
Mhm.
Ya, lakini upande wa Instagram, Twitter huko sijaingia bado.
Mhm.
Ya,
Okay. Sawa sawa. Wapenzi wasikilizaji, umemsikiza HP ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Tafadhali tukimbie pale YouTube ambapo tuende tukampe support, uende tu pale like, weka sub yako moja basi, na itakuwa vizuri sana, itakuwa vyema, utakuwa umemsupport na tunashukuru sana. HP, tukimalizia, huenda ungependa kuwarushia watu wangapi hivi? Warushie watu wawili watatu hivi salamu tukimalizia.
mtu wa kwanza ambaye anaweza salimia ni mamangu ambaye amenifunza kuimba, anaitwa Abigail.
Ehe.
Ya, namshukuru sana kwa ile support ambayo amenipa na kuona kwamba nimefika mahali ambapo nimefika.
Aha. Aha.
Na wa pili ni Sam Andani, mwanaume ambaye hajaniacha tangu nikiwa sijui nitaingia studio lini, yeye hakufa roho, aliniambia kwamba lazima nitakupeleka.
Sam Andani. Aha. Aha.
Na wa pili ni mamangu mahali alipo, namshukuru sana kufikisha mahali sasa hivi,
Ah. Aha. Aha.
na familia yangu nzima na mashabiki wangu wote siwezi wasahau, ya kina Morgan wengi sana.
Mm. Aha.
So ni Mungu awabariki na walinde ili tuweze kuonana tena miaka ambazo tunaingia ndani.
Aha. Asante sana HP, tunashukuru sana kwa kuwasiliana nasi kwenye mtambo wa simu. Tunakutarajia hivi karibuni ukatutembelee kwenye studio zetu hapa Nairobi.
Ya mimi pia nimeshukuru.
Yeah.
Mungu akipenda nasi tutakutana, lazima tu neno la Mungu lazima tuelewe.
Asante sana.
Nashukuru.
Asante sana bro. Tunashukuru sana, tumekuwa naye HP kwenye studio ambaye amekuwa akitueleza habari kuhusiana na muziki wake. Tunashukuru sana wote mashabiki ambao wameendelea na kutufuatilia, tunawashukuru nyote. Aha, tunaendelea tupate muziki wake hapa tukifungana.
Ndoto za ajabu Baba zanisumbua, lakini najua Yesu hilo bado ni jaribu. Ninaamini Yesu kwamba nitashinda. Usiku unapofika ninaishia kulala, ndoto za ajabu Baba zanisumbua, lakini najua Yesu hilo bado ni jaribu. Ninaamini Mungu kwamba nitashinda. Matatizo ya magonjwa,
Yatafika mwisho,
matatizo ya njaa,
yana mwisho wake.
matatizo ya shule,
Yatafika mwisho,
matatizo ya kuvaa.
yana mwisho wake.
Baba, ninachoomba jaribu linapokuja, unitie nguvu nifike ng'ambo ile. Baba, ninachoomba jaribu linapokuja, unitie nguvu nifike ng'ambo ile. Baba, ninachoomba jaribu linapokuja, unitie nguvu nifike ng'ambo ile. Baba, ninachoomba jaribu linapokuja, unitie nguvu nifike ng'ambo ile. Matatizo ya magonjwa,
Yatafika mwisho,
matatizo ya njaa,
yana mwisho wake.
matatizo ya shule,
Yatafika mwisho,
matatizo ya kuvaa,
yana mwisho wake.
Matatizo ya magonjwa,
Yatafika mwisho.
Matatizo ya njaa,
Yana mwisho wake.
Matatizo ya shule,
Yatafika mwisho.
Matatizo ya kuvaa,